Jina ni Collins Muchui. Karibuni, karibuni sana. Tutaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, twasema ni asante kwa fursa hii ambayo umetupa tukaweze kusoma katika kitabu chako kitakatifu, kujifunza mambo mawili matatu kusudi tukapata kubarikiwa. Ewe Mungu, ombi letu ni kwamba Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu tena kiongozi, akitufahamisha kila jambo na kutufunulia kweli yote. Wabariki wakaaji wa Embassy, wape hekima, wakaweze Bwana kusikiza na kulielewa neno lako. Hili ndilo ombi langu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Asante. Mwalimu wangu utanipeleka katika kitabu cha Mika 5 mstari wake ni wa 5. Ni fungu tumekuwa tukilisoma kwa juma hili, ni juma la pili, lakini tutalirudia tu tena. Mika ni 5:5 ambayo inasema atawaondoshea. Sawa, nipe habari.
Inasema hivi: na mtu huyu atakuwa amani yetu
Ndio. Na mtu huyu atakuwa amani yetu wakati
wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu na kuyakanyaga majumba yetu, hapo mtaondokesha wachungaji 7 juu yake
atakapo na ndio hapo mtaondokesha wachungaji 7 juu yake
na wakuu 8.
na wakuu 8. Kwa hivyo tulisoma tukajua kwamba wakati ambapo Mwashuri atakapokuja juu ya nchi yetu na kuyakanyanga, ndipo mtu huyu atakuwa amani kwetu. Nikasema hapo inazungumzia ikilenga Kristo, atakuwa amani kwetu. Na wakati huo pataondokeshwa wachungaji 7 na wakuu 8, 7 shepherds and 8 principal men. Wachungaji 7 tulisoma tukapata kwamba katika kitabu cha Mithali 9 mstari wake ni wa kwanza inawakilisha 7 pillars of our faith ambazo hazisongasongi, ambazo ndizo zinazotuchunga kwa kutueleza kilicho kweli. Na kisha tukapata wakuu 8 ni sheria 8 za afya ambazo zinaitwa wakuu ama principal men, maanake pia hawabadiliki. Nao ndio watakao tuokoa wakati Mwashuru. Mwashuru kwa Kiingereza ni Assyrian, na Assyrian ni ufalme wa Babeli katika hali mbalimbali. Elewa, Babeli ilianza pale katika kitabu cha Mwanzo na mfalme anaitwa Nimrodi, lakini imekuwa ikibandikwa majina mbalimbali, lakini ufalme na sheria zinazotumika pale ni zile za Kibabeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo njia moja ya Mungu kututoa katika Babeli ni kutuondoshea wachungaji 7, 7 pillars of our faith, na wakuu 8. Nashukuru Mungu kwamba katika somo ambalo tulikuwa tukisoma kule chini tulipata kwamba Babeli itawadanganya wengi kupitia famakia, kupitia uchawi wa dawa. Wanielewa mwalimu?
Naam.
Nipeleke labda kabla hatujasoma hilo, naomba niweke msingi fulani, naomba niurudie, lakini muda umenipa kisogo. Soma tu hili fungu. Isaya 30 mstari wake ni wa 8. Nadhani hayo ndio mafungu tutakayosoma ili watu tu emphasize kitu fulani. 30 nipe sura ya 30 nipe aya yake ya 8.
Inasema hivi: haya, enenda sasa,
Sawa, nipe habari. Haya, enenda sasa.
andika neno hili katika kibao
Mungu anaambia Isaya, haya enenda sasa, andika mambo haya, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao.
mbele ya macho yao,
Kwa hivyo anaambia uandiko katika kibao mbele ya macho yao, lakini kwa sasa sisi hatuna kibao, hatuna ubao, hatuna blackboard ama whiteboard. Kwa hivyo kama hatuna, Mungu anasema nini tena? Lichoro wapi?
lichore katika kitabu
Lichore katika kitabu
ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja,
ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja,
kwa ushuhuda hata milele.
kwa ushuhuda hata milele. Mungu anatuelewa kwamba sisi ni mavumbi, huenda tukasahau, tunasahau ovyo ovyo. Ndio maana Mungu anatushauri neno hili liandikwe katika kibao. Nipe Matendo ya Mitume 17:10 na 11. Kwa hivyo Mungu anayetuelewa kwamba sisi tuna uwezo wa kusahau, sisi tu binadamu, anatupea ushauri kwamba mambo haya tuyaandike katika kibao kwa majira atakayokuja. Haya Paulo anazungumzia kuhusu watu wa Beroya. Walikuwa watu gani mwalimu? Nipe habari.
Inasema hivi: lakini Wayahudi wa Thesalonike
Sawa. Lakini Wayahudi wa Thesalonike,
walipopata habari ya kwamba neno la Mungu linahubiriwa na Paulo.
uko mstari wa ngapi mwalimu?
13
17. Nilitaka mstari wa 10
Mstari wa 10, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya.
na 11. Sawa. Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila hata Beroya.
Nao walipofika huko
Nao walipofika huko
wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike,
Sawa. Watu hawa wa Beroya walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike. Kwa nini?
kwa kuwa walilipokea lile neno
Kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
kwa uelekevu wa moyo, wakayachunga maandiko kila siku, wakayachunguza
asante, soma vizuri. Wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
mambo hayo kama hivyo ndivyo yalivyo. Kwa hivyo watu wa Beroya wakilinganishwa na wale wa Thesalonike, wa Beroya walionekana kuwa waungwana zaidi, maanake waliyachunguza, waliyapokea maandiko kwa uelekevu wa moyo, kisha wakayachunguza waone kama ndivyo yalivyo. Huwezi ukachunguza kitu kama hujaandika ama kama ukijui. Kwa hivyo walikuwa wananakili. Wakienda nyumbani mwao wangesoma na kudhibitisha kama haya mambo ni kweli ama ni uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante, barikiwa. Kwa hivyo leo naomba watu wachukue vitabu. Kama una kitabu ama kama una daftari na kalamu, simu yako labda, nenda kwa notebook andika mambo mawili matatu, maana yatakuwa ushuhuda kwa siku zijazo, kwa majira yajayo. Asante. Kwa hivyo mwalimu, nataka kidogo leo tuangalie vitu viwili vitatu, utanikumbusha muda. Vitu viwili vitatu kuhusu afya. Na kitu ninachotaka kuangalia, kumbuka tulisoma kuhusu pombe siku ya Sabato, tukaona pombe inafanya mtu anakuwa mlevi. Mtu akiwa mlevi anavua nguo. Sawa sawa. Ingine pombe inaleta pia uasherati. Nikaeleza kwamba mtu akijaribu kile ambacho amejaribu kukipata kwa mdomo na kwa pesa kikakataa, atakileta kwa uvinywaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ulaji akakipata. Asante, sitaki kurudia hayo. Nataka tusome kwamba wapo watu wengi wanao, jana nayo tukasoma watu wanatesa mili kwa kukula, na mili yao inachukia kila namna ya chakula. Mbosho hawakuli, ndizi hawakuli, sukuma hawakuli. Tukaona kwamba wanajitesa na wamekaribia milango ya mauti. Kwa hivyo wakimlilia Bwana atawahurumia na waokoe. Asante, narudia tu ili tuweze kuwa tukiendanisha. Leo nipeleke katika kitabu cha Isaya. Isaya pale 55 sura yake ni ya kwanza na ya pili. Nakumbuka kabla ya njana tulisoma kwamba wapo watu wanakula chakula lakini wanasema tule, tunywe, maana kesho tutakufa. Fika pale. Kwanza nipeleke Isaya 55 aya yake ya kwanza na ya pili. Nipe habari.
Inasema hivi: haya, kila aonaye kiu
Ndiyo. Haya. Kila aonaye kiu njooni majini.
njooni majini.
Kwa hivyo mtu akiona kiu aendee soda. Amina.
La,
Ukiona kiu uendee energy drink, uendee pombe.
hapana, la,
Kila aonaye kiu, haya, kila aonaye kiu aje wapi?
aje majini.
Kwa hivyo haijasema enda kwa club, haijasema enda kwa vileo. Kila aonaye kiu aje majini, twende.
Naye asiye na fedha,
Naye asiye na fedha njoni nunueni mle.
njooni nunueni mle.
Nikapeana mfano na maji, nikasema tembea Kenya yote, tembea dunia nzima. Ukienda kwa mtu ukamwambia tafadhali nina kiu, naomba unipe maji, hata kuuzia. Ndio mwambie tafadhali niko na njaa, naomba unipe chapo, takwambia kuna hoteli pale. Wanielewa?
Naam.
Vitu ambazo Mungu amepeana ni vitu bure kabisa na ni za afya yetu. Sawa? Mstari wa pili sasa, hiyo hoja ndio nataka. Kwani ni swali,
Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
kwani kutoa fedha kwa kitu ambacho si chakula
na mapato yenu
na mapato yenu
kwa kitu kisichoshibisha?
kwa kitu kisichoshibisha? Swali mwalimu.
Miraa ni chakula?
La,
Bangi ni chakula?
la,
Sigara ni chakula?
la hasha.
Managu ni chakula?
Naam.
Asante, barikiwa. Ukitaka kujua chakula na kile ambacho sio chakula, angalia chenye kinashibisha. Sawa sawa. Unaona kwetu sehemu za huko nyumbani watu wanaita ni Meru. Watu wanakula miraa. Unapata mwanaume ako na karibu kilo 2 za miraa, anakuuna bana, unaona ni kama ni mbuzi, anakula, lakini akifika kwa nyumba anasema kwani leo hamkupika? Kwa hivyo amekula kilo 2 lakini anahisi njaa. Mwingine hapa amevuta sigara fegi pakiti 3 lakini bado ataitisha chakula. Kwani kupoteza pesa kwa kile ambacho sio chakula, kwa kile kisichoshibisha. Sawa, maliza.
Inasema nisikilizeni kwa bidii,
Ndio. Watu wa Embassy, nisikilizeni kwa bidii. Nini?
mle kilicho chema.
Mle kilicho chema. Kuna uwezekano ukakula ambacho si chema.
Naam, naam,
Wanielewa? Na elewa kuna principle katika Biblia, mti wa wema na uovu ni mti mwovu. Kilicho chema na tena ni kibaya ni chiovu. Wanielewa?
naam,
Ndio maana tunaona kwa vyakula vyote Mungu alipeana. Chakula cha kwanza, hiyo ni mambo tulisoma tu lakini ukumbusho. Vyakula vyote Mungu alipeana, alisema ni vyema sana na hakupeana restrictions, lakini ikifika kwa nyama, usikule mafuta, usikule damu, usikule hii ambayo iguguni haitafuni, usikule hii ambayo miguu haijagawika. Ameweka vikwazo kadhaa, wanielewa?
naam.
Kwa hivyo, kwa sababu anaelewa kuna wema na uovu. Kuna wema na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, maliza.
Inasema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Ya. Na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwa hivyo tumeona kwamba kiko ambacho ni chakula, kiko ambacho si chakula. Kuna mafungu tutasoma tukiendelea, lakini leo nataka tuanze kutibu ugonjwa fulani unaoitwa arthritis. 46:11 kitabu cha Yeremia kinasema, mbona unapoteza pesa zako bure? Mbona binti wa Misri aponyeki? Je, hakuna zeri katika Gileadi? Nipe habari sasa. 46:11.
Inasema hivi, Panda uende Gileadi
Sawa. Panda uende Gileadi
ukatwae zeri,
ukatoe zeri.
e binti,
Go, arise and go to Gilead and get the balm. E binti wa nani? Wa Misri. Sawa, ehe.
e binti bikira wa Misri,
E binti bikira wa Misri,
unatumia dawa nyingi bure tu,
unatumia dawa nyingi tu
hupati kupona kamwe.
upati kupona kamwe. Asante. Kwa hivyo Mungu anapeana wito kwa wakazi wa Embassy waende Gilead, na Gilead ni mahali ambapo kuna natural remedies, kuna vitu ambavyo vimemea kwa vyenyewe. Otherwise unatumia dawa nyingi tu. Mwalimu wangu, hatusemi jina, lakini kuna mgonjwa alituambia amepewa dawa aina kama 4 na amekunywa dawa kwa kipindi kimepita 30 30 kwa kila aina.
Naam
Hizo ni 120 tablets
kabisa, na hajapona,
na hajapona. Ni dawa nyingi tu unakunywa. Lakini tunashukuru Mungu, matibabu fulani aliyofanyiwa alikiri kwa muda wa siku moja kwamba anajihisi vipi mwalimu?
anajihisi vyema.
Anajihisi vyema. Huu ni ushuhuda sio kwa kwetu sisi kujisifu, lakini utukufu mrudie Mungu kwamba kwa kutumia tu matibabu ya siku moja ameanza kutembea na anasema amekaa karibu mwezi bila kutembea kiasi hicho. Kwa hivyo tunasema shukrani kwa Mungu. Amina.
Amina.
Ndiyo, Mungu anaponya. Kwa hivyo arthritis, kinacholeta arthritis number 1, ulaji wa vitu zote tulizozisema. Number 1 ni nyama, number 2 ni maziwa, number 3 ni mayai. Nikaeleza vipi? Nikasema ugonjwa wowote kusudi uweze kukua uko na natural habitat. Kama vile nikimchukua samaki kutoka baharini kisha nikamleta kwa nchi kavu, hata nisipofanya kitu kingine chochote, bila shaka baada ya muda fulani atafariki. Kwa hivyo, lakini nikimchukua nikamrudisha majini ataendelea. Wakati tunakula kitu kiko na mafuta mafuta, kiko na kamasi kamasi, kama mafuta ya nyama, kama yai ukiliua liko na yellow alafu huko juu iko na kitu inakaa white white hivi. Ile ndio kamasi ya yai.
Maziwa nayo ukiyachemsha ama hata usipoyachemsha ukayaweka kwa sufuria, baada ya muda itaanza kutengeneza kitu inaitwa cream. Hapo ndipo bakteria zote zinajificha. Wanielewa?
Naam mwalimu.
Nyama nazo tukaona tunaambiwa tusile zile ambazo ni ziko na mafuta na ziko na damu. Kwa hivyo mtu yeyote anatumia vitu hivi, arthritis uepuki. Na ikikushika huenda usiwahi pona. By the way, sio huenda hautapona unless uache.
Kabisa.
Wacha nipeane mfano. Nimesema kwamba hizo ndizo zinatuleta. Kuna fungu tulisoma lakini wacha tu tulirudia 22, fungu lake ni la 22:13 Isaya, anzia 10 na sawa, 22:13 kitabu cha Isaya. Sikiza. Nilisema kuna vitu viwili haviachani, gani na gani mwalimu?
Ina buchari na klabu.
Na nini? Mbaa na buchari haziachani. Sio hapa pekee Embassy, tembea nchi yote. Mbaa na klabu haziachani, maanake ni mandugu na madada. Soma tupate habari.
Inasema na kumbe,
Sawa, nipe habari. Akianzia fungu la 12 tu. Mungu anaita watu walie, watu waomboleze, watu waombe Mungu awasamee.
inasema
Na sasa tunaelewa ni wakati wa corona, ni wakati kuna shida mingi, ni wakati Kristo anafanya upatanisho mahali pa mbinguni. Tunafaa kuwa tunaomboleza, tunafaa kuwa tukiomba, tunafaa kung'oa nywele zetu. Lakini soma sasa.
siku hiyo Bwana, Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza
Siku hiyo Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza,
na kung'oa nywele zao
na wang'oe nywele zao
na kuvaa nguo za magunia,
na kuvaa nguo za magunia, ama wajinyenyekeze mbele za Bwana. Ndiyo, na kumbe
na kumbe furaha na kuchekelea
furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nini?
na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama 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 na kunywa mvinyo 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 la
Na kula nini? Sawa. Na kunywa nini? Kunywa nini? Kunywa maji, kunywa supu, kunywa mvinyo.
a mvinyo, tule tunywe, kwa maana kesho tutakufa.
Sawa. Tule tunywe, kwa maana. Kwa hivyo watu wote wanaokula nyama na kunywa mvinyo na kuchinja kondoo na kuchinja ng'ombe wanasema tule tunywe, maana kesho watakufa. Maanake wanajua kifo na ulaji wa nyama ni vitu viwili zinazoendeshana. Kunywa pombe na kifo ni vitu viwili vinavyoendeshana. Kwa mfano, ukienda katika Mwanzo, sikutaka kufika hapo lakini wacha tu nifike Mwanzo 6, utanipea haya yake. Aya yake nadhani ni ya 6. Anzia aya yake ya 3 tu, anzia ya 3.
Ya tatu
Sawa, sikiza. Mungu anasema roho wake hawataishi kushindana na mwanadamu. Haisomi kidogo, microphone iko na itilafu, anayesaidia asome. Asante. 1 2 1 2 1.
inasema hivi,
Sawa, endelea.
Bwana akasema,
Hiyo inafanya ni yangu iko na shida. Ni Mwanzo 6 mstari wake, elewa kidogo ili watu waelewe ni mbona tumesoma Mwanzo. Mungu alikasirika na wanadamu kwa kutenda dhambi. Na kwa sababu amekasirika na wanadamu kwa sababu ya kutenda dhambi, akaamua kwamba wanadamu wote hawaruhusu waangamie. Na kabla hajawaangamiza akaambia Nuhu amepunguza miaka. Na nilisema ulaji wa wanyama unapunguza miaka. Enda kwa food chain, nenda kwa research yoyote ambayo ni ya sayansi ya kweli, utapata the carnivorous live a shorter period compared to herbivorous ama pia omnivorous, lakini sana sana anatumia jina herbivorous, kwamba simba maisha yake ikilinganishwa kama hatapata ajali yoyote, ikilinganishwa na swara asipopata ajali yoyote, swara ataishi maisha marefu kuliko simba. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Research imefanyika Marekani, inasemekana wale ambao wanakula vegan diet na wale wanaokula nyama, wale ambao wanakula vegan diet wanaishi maisha zaidi ya miaka 8, zaidi ya miaka 8 ya wale ambao wanakula nyama.
Kwa hivyo mwalimu wangu, Mungu alitupea miaka 70 baadaye. Kwa hivyo kama unakula nyama, wewe sema 63 upiti. Hiyo umejiwekea. Au upiti, kwa hivyo kumaanisha huenda hata usifike. Unanielewa? Kwa hivyo sawa, Mwanzo 6 mstari wa 3 soma.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama,
Bwana akasema aita sawa, ndio yeye mwanadamu ni nyama, basi
basi siku zake zitakuwa miaka 120.
siku za mwanadamu zitakuwa miaka 120. Lakini elewa, anayeambia nishikeni vizuri, anayeambiwa ni Nuhu. Ni Mungu amefanya uamuzi na anataka Nuhu ajue nyakati. Nuhu aliishi miaka 950. Kwa hivyo inamaanisha ufupisho wa maisha haukuaffect Nuhu, haukumwathiri. Lakini iliathiri wale waliomfuata. Kwa nini? Kwa sababu kwa Mwanzo 9 baada ya gharika Mungu alileta nyama. Tukasoma kitabu cha Roho ya Unabii inasema after the flood. Hiyo ni kitabu cha CCH 228 paragraph number 2. Ama Counsels to Church CCH 228 paragraph number 2 inasema after the flood the people ate largely of animal food and God allowed them to eat the animal flesh so as to shorten their sinful lives. Kwa hivyo Mungu alishorten maisha, lakini mbinu aliyotumia ni kuwaruhusu wale nyama. Asante. Nina dakika 10 ama 5 mwalimu? Asante, dakika 10. Kwa hivyo ndio maana Mungu anatuonya kwamba tuachane na nyama, tuachane na sukari, tuachane na maziwa. Sukari nao tulisoma tukaona inaleta beclouding of the mind, inafanya mtu akili ikuwe ni kwamba hata kuwaza kwake kunakuwa chini kidogo. Kitu kingine ambacho tulipata kuhusu sukari ni kwamba sukari inaleta memory lapse, kusahau sahau. Unapata mama ameweka kibeti hapa lakini amesumbua watoto wote 5. Nitafutie, wewe enda kitchen, wewe enda pale mahali nilikuwa nimeketi, enda ulizie shosho kama niliacha kwake. Mwingine ingia bedroom, mwingine kijana wake mkubwa ama bwanake, nipigie simu nisikie kibeti iko na simu na ameiweka hapa kwa makwapa. Inaleta memory lapse. Kijana ako shuleni amekuna kichwa mtihani, anakumbuka hii kitu alisoma lakini kumbukiki. Inaleta memory lapse. Tuliona. Kwa hivyo ugonjwa wa arthritis zaidi sasa, narudia hapa, zaidi sasa kinachochangia kwa kiwango kikubwa sana ni maziwa. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Maziwa by product yake ama end result yake inatoa lactic acid. Elewa, maziwa iko na kitu inaitwa lactase. Iko na lactic acid, iko na lactose I mean, iko na lactose. Ndio maana zina form galactose. Ikibrekiwa ina form mpaka lactose. Lactose ili iweze kusiagwa kwa tumbo lazima kukuwe na enzyme ambayo inaitwa lactase. Na hiyo enzyme inaitwa lactase, kwa uchunguzi wa sayansi ya kweli inasema kwamba mtoto akifikisha umri wa miaka 4 mpaka miaka 6, hiyo enzyme ya lactase inaanza kuisha. Ndio maana watoto wanakuwa na meno inaitwa milk teeth. Ama milk ni nini? Maziwa. Inaanzia miezi 6 na ikifika umri wa miaka 6 inaanza kung'oka. Ni thibitisho kwamba ameanza kutoka ile hali ya utotoni, hata maziwa yake yameanza na yameacha kusiagwa katika miaka 6. Na kusema kweli, sijaona mtoto ambaye ananyonyeshwa na mamake mpaka akafika miaka 6. Sijamuona. Wengi wanaachia miaka 2, miaka 3. Na kwa hivyo kutoka hiyo miaka hiyo enzyme inaanza kuisha. Niulize swali.
Naam.
Wakorintho 11:34, 11:34, nipe 14. Wakorintho 11:14. Wakorintho wa kwanza 11:14. Sikiza, Mungu anazungumzia kuhusu wanaume kunyoa nywele, anauliza je, hata nature, even nature does not nature teach yourself? Hata maumbile hayawafunzi? Fika hapo.
Inasema hivi, je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu?
Sawa. Je, hiyo ni ngapi mwalimu wangu?
13.
10, nimesema 11:14.
14 inasema, je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Sawa. Je, ndio. Hiyo ni ngapi?
14.
11:14. Tunaulizwa, je, hata maumbile yenyewe hayawafundishi kwamba? Na Mungu mara nyingi anatumia mifano ya maumbile. Mwalimu, niulize swali.
Inasema akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Aha. Akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Nauliza swali mwalimu. Ukitoka hapo ukaenda kwenu, kisha unapata kondoo ananyonya punda wenu ama wa jirani, utaketi useme hii ni kama kawaida tu, hii ni kama kawaida, utatosheka tu, si ndio?
La, la hasha, la
Sawa basi, utoke hapo umuone mbwa ananyonya ng'ombe wenu, ni kawaida?
salale, haiwezi
Sio kawaida, sio kawaida, ni kinyume cha maumbile.
kabisa.
Basi mbona mwanadamu ananyonya ng'ombe? Mbona mwanadamu ananyonya mbuzi? Sawa, wewe usimshike hivi ukamnyonye, lakini unamkamua unakuja kukunywa ni maziwa yake. Wanielewa?
Naam,
Ni kumnyonya mbuzi. Swali lingine, mimi kwetu wanyama wajinga kabisa ni kondoo, na ni kweli Biblia inasema. Lakini kondoo, hata tukiwaona kondoo mkubwa anaenda kunyonya mama yake mdogo, huwa tunamfukuza, tunaona hii ni tabia mbaya, wanielewa?
naam.
Na kwa viumbe wengine hautapata ng'ombe mkubwa anaenda kunyonya mwingine kwa sababu ni mama yake. Mbona sisi binadamu, mtu ako na umri wa miaka 30 unaenda kunyonya maziwa ya nini? Sijui kama wanielewa. Wacha nipeane mfano wa Biblia. Kitabu cha Waebrania 5. Kitabu cha Biblia cha Waebrania 5. Haya, naambiwa niko na dakika 5, sawa. Ama turuke Waebrania tuende Petro. Acha turuke Waebrania. Lakini ukisoma 5:12 inaeleza. So unipeleke Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:2. Inazungumzia maziwa ya kiroho, lakini pia inazungumzia maziwa ya asili. Sawa, 2:2.
Kama watoto, kama watoto, kama watoto, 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 kama watoto wachanga, watoto wachanga,
Kama watu wakubwa, kama wazee, kama kina mama, sawa, kama watoto, watoto wakubwa. Unajua siku hizi kuna watoto wakubwa, sasa isemi watoto wakubwa, kama watoto wachanga, sawa,
wachanga waliozaliwa sasa,
waliozaliwa sasa. Hebu kidogo, kuna mtu unaona hapa embassy kweli anatembea tembea ambaye ako na kitambulisho ambaye amezaliwa sasa?
la,
Kuna mtoto mchanga ambaye ako na kitambulisho?
la,
Kuna mtoto mchanga ambaye ako high school?
la,
Simuoni. Sawa, kama watoto wachanga
waliozaliwa sasa
waliozaliwa sasa
yatamanini maziwa ya akili, maziwa ya akili.
yatamanini nini? Hata ukiachia hapo watoto wadogo wanatamani maziwa. Mtu mkubwa akitamani maziwa ameanza kurukwa na akili.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inathibitisha, ni jambo ambalo liko na thibitisho kadhaa. Asante. Kwa hivyo arthritis nimesema changio kubwa ni maziwa. Asante. Changio lingine ni kwamba watu hawanywi maji. Tulianzia na fungu ambalo linasema aonaye kiu na aje akanywe maji. Sio soda, sio kitu kingine, ni maji. Kwa hivyo watu kwa sababu ya kukataa kunywa maji, waste product ambayo imeingia kwa mwili haiwezi ikakuwa fully eliminated, haiwezi ikatolewa. Na hivyo basi wakati umekunywa maziwa ikaacha lactic acid kama byproduct na ukunywe maji ya kutosha, tumbo itatoa lactic acid, maana yake haina ujuzi nayo, kisha ikaisukuma mpaka mahali ambapo itapata kuna joints, ikaiweka hapo, ikaweka hapa, ikaiweka kila mahali. Unasikia huo muongo hiyo. Nikasema juzi wapo watu kama vile tuliimba chekechea, head shoulder knees and toes knees, wanasema wakienda kwa daktari, kichwa, magoti, mgongo na mgongo, yani ugonjwa umekuwa mwili mzima kwa sababu ya kula vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliona watu hawawezi. Wakorintho wa kwanza 11, hiyo hatusomi, 29. First Corinthians kutoka 29 inashuka. Kwa hivyo mwalimu wangu, kula vibaya, kutokunywa maji kumeleta arthritis.
Kabisa.
Sababu namba 2, watu kutofanya mazoezi. Watu kutofanya nini?
Mazoezi.
Watu kutofanya mazoezi. Mungu anasema watu wafanye mazoezi. Katika shamba la Edeni, Mungu alimuumba akamwambia apalilie. Kupalilia ilikuwa ina involve active labor. Ilikuwa ina involve ufanyikazi, utendakazi. Watu wamekataa kufanya mazoezi. Sababu nyingine ya arthritis ni watu kukula vitu vilivyosiagwa vikapita kiasi ama refined foods. Unapata mama, nasikia hata ndugu zetu ambao wako ile sehemu ya Western siku hizi wameanza kukula Indomie. Watu tunaosema wana afya Siku hizi wameanza kuharibu maneno. Kwa hivyo unapata mama anapikia, nataka uimagine, anapika rice, mchele, anaikaanga na kitunguu, anaongezea karoiko. Akitengeneza karoiko, kitoweo ambacho anapika ni sosi soya.
Tumishi.
Na anangoja huyo mwanaume awe mwanaume kweli kwa nyumba, haiwezekani. Kwa hivyo anapika mchele, anampikia kitoweo cha sosi soya, anaongeza roiko ama oyo ama onga. Jioni supangeti. Supangeti kama chakula. Asubuhi mkate toast, mkate iko na baking, alafu chai imeletwa iko na maziwa na ameongezewa sukari. Huyo umemlembesha. Ndio maana watoto wengine wasomi shule wameletewa mpaka CBC mwalimu. Sisemi CBC ni mbaya, siko kwa siasa, lakini kwa njia fulani ukiangalia lazima aonyeshe practical ili ingie. Unanielewa? Kwa hivyo mtoto anatoka nyumbani akiwa amelewa. Tulisoma ile siku hapo watu ambao wanalewa, ama tukusoma kwa Biblia?
Tulisoma mwalimu.
Mhubiri 10 mstari wa 17. Tuliona watu wanalewa. Kwa hivyo watu kwa sababu ya kula vibaya wameshikwa na magonjwa kama arthritis na magonjwa kadha wa kadha. Kwa hivyo tiba ya arthritis ni nini? Number 1, kunywa maji mengi. Fanya zoezi. Number 3, badilisha chakula, wacha kukula refined foods. Badala yake kula whole grains. Kama ni mahindi, nenda ukachukua mahindi ukasiage pale yenyewe. Kama ni ngano unataka kula chapati, nenda uchukue ngano zenyewe ukazisiage. Wanielewa mwalimu?
Naelewa kabisa.
Kula whole grains. Kitu kingine ambacho ni muhimu, wachana na nyama, maziwa na mayai. Tulisoma kwa Biblia, sio maneno yangu.
Kabisa.
Tuliona wanyama wanalia wakingoja Yesu akuje. Unaona umeenda umemlia ng'ombe, umemletea inaitwa sijui maziwa plus, umemletea nini, amekula. Wakati anapata maziwa, badala wewe umruhusu ndama wake anyonye, unaenda unaanza unamfungulia ndama ananyonya nyonya, alafu unamfukuza, unaanza kukamua ile maziwa. Ng'ombe anakasirika na kurusha teke, wewe unachukua kimjaledi tu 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 tu. Tukasoma kwamba kwa Biblia kitabu cha Warumi 8 kuanzia 19 tukaona pia wanyama wote wanalia katika utumwa. Kwa hivyo tulisoma hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tumeona hizo vitu tuachane navyo. Dawa nayo ni hii arthritis. Chukua mafuta yanaitwa olive oil ama castor oil, alafu tafuta kitu inaitwa cayenne, pilipili ile ndogo, lakini usipoipata chukua pilipili ya kawaida. Mix pilipili ile ndogo nusu kijiko, half a teaspoon by the way, alafu chukua vijiko mbili hizi vikubwa uchanganye. Fanyia huyo mtu massage mahali kote kuliko fura. Mfanyie massage, na hiyo massage ifanye ikielekea kwa moyo. Naomba mnielewe vizuri. Ukifanya the opposite, huyo mtu atalia ama ataumia kuliko kawaida. Kwa hivyo elekeza upande wa moyo, mfanyie massage huyo mtu, mpe siku moja. In fact hata 30 minutes zinatosha kuambia ameanza kusikia tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Solution number 2, chukua kabeji, mboga ya kabeji, ibonda bonde, ifunike mahali hapo, kisha chukua kitambaa, na kabla ukichukua kitambaa ukifungia pale, na uchukue polythene paper uifunge. Cabbage ina uwezo wa kuvuta uvimbe. Cabbage iliyobondabondwa, hiyo ni matibabu ya arthritis. Namba hiyo ingine sijui niko namba gani. Ingine ni kwamba nimesema watu watumie maji kwa wingi. Chukua kitu inaitwa tangawizi ama ginger. Pia chukua ndimu, ginger na ndimu. Ukipata kitunguu saumu ni sawa, lakini sio lazima. Grate kitunguu saumu, chemsha maji, weka kitunguu saumu ndani, kata ndimu, finyia pale, wacha awe akikunywa asubuhi na jioni. Na dawa ya mwisho ambayo ni bora pia na ni bora sana, tengeneza huyo mtu a carrot juice. Carrot nini?
Juice.
Carrot juice awe akikunywa, ikiwezekana kama uko na juice wacha akunywe glasi moja asubuhi na nyingine jioni. Dawa hizi zote za medical missionary ni dawa za vitu za kawaida. Kwa hivyo uhitaji ukala ndipo ukanywa, bali unafaa ukazinywa kisha ukakaa saa moja ndipo ule, ama saa 2 ndipo ule. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ugonjwa wa arthritis.
Arthritis.
Nataka niingie ugonjwa wa pressure haraka. Pressure ya kawaida inafaa kupima kutoka 120 over 80. Hiyo ndio normal. Kumaanisha kama itakuwa 125 over 82 ni sawa, mpaka 120 mpaka 130 ni sawa, Mpaka 120 kushuka chini mpaka 110 ni sawa, lakini hapa kwa 8 wacha ikuwe 85 na ikishuka chini 75, hiyo ni sawa. Wanielewa?
Naam.
Wanielewa?
Naam.
Kwa hivyo kama uko na high blood pressure utafanya nini? Tiba nitapeana tatu tu. Namba 1, badilisha kitu unachokula. Namba 2, tumia garlic kwa chakula yako siku zote. It is called a blood thinner. Inafanya damu inakuwa nyepesi. Namba 2, tumia pilipili kwa vyakula vyako vyote. Namba 3, unaweza ukatumia stinging nettle tafai. Nakwambia hiyo ukitumia ukiwa umebadilisha kukula na unakunywa maji mengi, high blood pressure inakuwa kwa heri. Ili ninalosema sio maneno yangu, nimeona Mungu akifanya kazi. Wapo watu kadhaa ambao tumetibu. Hata nyanya yangu alikuwa amegua. Haikuchukua miezi miwili kupona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo, sio mambo, sio hekaya za Abunuwasi.
Amina.
Ni mambo ambayo tumeyathibitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Low blood pressure nayo namalizia pale. Anzia kutumia vyakula ambavyo zina balance the ions kwa mwili, sana sana chumvi ya Himalayan ama sea salt ama rock salt, inaongeza madini kwa mwili. Wanielewa?
Naam.
Point number 2, usitumie garlic sasa. Badala yake kula vyakula ambavyo vinaongeza uzito kwa mwili na vinafanya damu iongezeke kwa mwili na kupea moyo kupiga vema. Kula ndizi, kula tubers kama rabun, zinaitwa rabun, sijui lugha gani, lakini zinaitwa sweet potatoes, viazi vitamu. Kula kwa wingi na waru kwa wingi, itasaidia kuboost low blood pressure. Nadhani tutatamatishia hapo na tukaweze kuomba. Tutamatishia hapo kwa maombi, lakini wakati wa Embassy nataka kuwakumbusha siku zote kwamba ni mpango wa Mungu kwamba tukaweze kuwa na afya siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma hilo somo tumalizie pale. Waraka wa 3 wa Yohana mstari wake ni wa 2, tunamaliza. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na uwe na afya kama moyo wako ufanikiwavyo. Ni kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana mstari wake ni wa 2 ninaotaka tuweze kusomewa. Mpenzi, nimesema waraka wa 3 wa Yohana mstari wake ni wa 2, ina sura moja pekee. Mpenzi, nipe habari msomaji.
Inasema, mpenzi,
Mpenzi, naomba sawa, ufanye nini?
naomba ufanikiwe katika mambo yote
Ufanikiwe katika mambo yote, kibiashara, kielimu, kikazi. Mungu anataka tufanikiwe, sawa,
na kuwa na afya yako,
na kuwa na afya yako kama
kwa vile roho yako ifanikiwavyo.
sio kwa vile mwalimu wangu, rudia.
Kama vile.
Asante. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile moyo wako ufanikiwavyo. Naomba uweze kutuongoza kwa maombi, tutamatishe msomaji.
Tunaomba. E Mungu Mwenyezi, twaja miguuni pako tukisema ni asante kwa kuwa umekuwa nasi tangia asubuhi hadi wakati huu. Asante kwa neema yako, kwa kuwa tumeona mkono wako na uwepo wako. Zaidi ya yote Mungu, tunakuomba kuwa wakaaji wa Embassy ukazidi kuwanong'onezea kupitia Roho wako Mtakatifu, hivi kwamba wewe ambaye wataka waweze kuwa na afya njema uwazidishie ili waweze kuyatii yale ambayo wameweza kufunzwa jioni hii. Zaidi ya yote Baba, twakuomba ukazidi kutusaidia uweze kushikilia hali la wingu, hivi kwamba neno lako liendelee kuenezwa kwa wana wako ili waweze kushikilia vile ambavyo unawaambia. Zidi kuwa nasi hadi tamati. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amina, amina. Tubarikiwe sote.